Bwana. Eh? Yaani huu mzigo madeni yako. Kuna mzigo wa Japani, kuna mzigo wa China hapa, kuna mzigo huko wapi huko, kuna vita siku hizi. Nchi gani sio Alfalkhani sijui. Watu wanapiga pigana vita kizembezembe, vita sisi tunazitamani, aziji. Eh? Mzigo wenyewe bwana. Haya ndo maisha. Sasa leo nimeletea mzigo mpya, wapenzi wa nguo kali, wapenzi wa kuvaa kupendeza mabisho. Eh? Ah, wewe mzee baba.
Oa vipi mwanangu?
Karibu ndugu yangu bwana.
Ah, asante mwanangu. Da, naona mizigo mikali hapo huko nakwambia mizigo inawaka nakwambia.
Ndugu yangu njoo. Ndugu yangu kwa mbali uwezo kaiona. Njoo ndugu yangu, njoo baba. Eh? Yaani baba.
Oa, nakwambia nipo kule mizigo inawaka.
Eh. Ndugu yangu inawaka nimechoma mimi.
Ah, ina mikali.
Eh, ni kali ndugu yangu lazima. Eh, mimi sikosei.
Ah, hii nimeelewa.
Mimi ndugu yangu mimi ndo nililomvalisha Diamond Platnumz kwenye show yake.
Ah, basi hii nimeiona hii sio Diamond.
Ndio hii hapa.
Nimeiona.
Mimi ndo Diamond nilimvalisha. Mimi nilimvalisha mpaka Harmonize.
Harmonize.
Mimi ndo navalisha wasanii wote.
Sasa mbona unaza mbona ngono za polini sasa mwanangu? Kweli unachosema hicho?
Sasa ndugu yangu kwani polini huko mnaishi uchi?
Ah, unasema kama mwenye kupita nate.
Eh, lazima mvae.
Watu wanapita kwa jamani huko polini, watu wanapita mna.
Ndugu yangu wewe mnyama uliopita.
Ah, ila kweli.
Eh, wewe mimi unataka nguo sasa ndugu yangu.
Ah, asante nachagua.
Karibu bwana. Eh, lazima.
Hii nimeelewa.
Umeelewa hiyo?
Yaani sina nyingine zaidi ya hii nimeelewa.
Ehe.
Ah, hii kali. Imeandikwaje?
Umeona mzigo? Umeona mzigo ndugu yangu? Mimi Kiingereza sijui lakini nikikutafsiria. Eh.
Oa, hii kali.
Umeona?
Ah, sasa mchai sasa kuna nini hapo?
Eh, ndugu yangu.
Ndio leo ndio namba.
Ndugu yangu hii ya kwako. Yaani hii tayari hii ni offer special for you. Sawa?
Mchai bwana kwenye nini? Unajua bwana kwenye mambo mazingira hayo bwana.
Ndugu yangu, hela ndogo, nije shilingi 20,000 t-shirt imenyoka hiyo. Sasa ndugu yangu nishike nini?
Ashika bwana, wewe shika tusiwaze, shika mwana.
Ndugu yangu sikia kwanza babu. Mzigo ushaushika huu ndugu yangu. Sawa.
Yaani mwanangu mpaka anajishtukia kabisa na ulaji.
Eh, hamna wana.
Ah, wewe hata nikunjia bwana hapo kuna kazi.
Haya.
Ah.
Ndugu yangu nikukunjia, lazima nikukunjie mteja wangu, naikunja safi.
Narudi basi, narudi.
Ngoja kwanza baba. Ndugu yangu ngoja kwanza.
Nguo nimependa kusema brother, nguo.
Kwani shida nini? Hmm?
Umesikia bwana, nguo nimependa. Sema tatizo bwana. Ah. Wewe unajua tatizo nini?
Ndugu yangu, wewe usiposema tatizo lako mimi nitajuaje?
Bwana hadi aibu bwana kiasi kidogo bwana bwana.
Ah, ndugu yangu nisikiza nikwambie ndugu yangu, huu mzigo wa kwako ndugu yangu.
Ah.
Sawa? Huu mzigo shilingi 20 tu na kupunguzia, natoa 5, ni 15,000.
Ah.
Ni okay 15.
Yeah.
Ndugu yangu, nikusaidie vipi?
Eh, na mwenyewe nakwambia ni uko mbali sana. Yaani nilipo mimi uko Jumatano mbali sana. Oa, sema nini mwanangu? Sisi tupo. Kwani mimi huko tupo.
Ah, sawa tupo, sawa.
Sasa wewe huko tupo, usiwaze huko tupo. Mimi narudi.
Ah, sawa ndugu yangu, sikiliza sasa.
Wewe si upo hapa, mimi narudi.
Sikiliza ndugu yangu, huu mzigo ni wa kwako, mzigo umeshaushika, ushakaribia biashara mimi saizi.
Sema mwanangu anataka kuanza kuelezea utembo baba mchana, mimi nishakwambia mimi sina.
Umeshanitia gundu. Nisikilize, sio utembo ndugu yangu. Ah, hii ni biashara bwana. Eh, umekuja biashara kwangu, ofisini kwangu.
Ndio maana nikwambia nguo nimeelewa tatizo nikwambia Dusko kaka.
Sasa kielele kilichokufanya mpaka uje ushike nguo zangu ni nini? Wakati dusko una. Huu mzigo ni wa kwako baba, mimi nipe hela.
Kwa hiyo sasa hivi ndo biashara kwa utembo, unafanya kitu kwa utembo, sio?
Ah, sasa ulizani mimi nafanya biashara polini nauzaje? Bila kuwakazia.
Sasa mimi nishakwambia, mimi nishakwambia mimi sina, nataka wewe unataka nini sasa? Mimi nishakwambia sina nguo yako hii hapa, umeona? Nishakwambia mimi sina. Mimi sinakwambia narudi, kwani mimi mgeni huku?
Ndugu yangu, mimi hela wewe utanipa. Yaani mimi hela wewe kunipa lazima unipe hela.
Au sio?
Eh, mzigo si ushaushika.
Hela kinguvu.
Nipe hela.
Mimi na bajeti zangu nitoe hela yangu kwa sababu kuna nguo afisha kwamba leo sina bajeti hiyo. Kwa hiyo nataka hela kinguvu.
Huyu bwana huyu. Ah, sio kinguvu.
Nitaje namba yako nikutumie.
Eh?
Nitaje namba yako nikutumie.
Asikia sasa, andika sasa hapo.
Ndo mlivyo eh.
Andika 07. 0768 52 63 03. Ewa.
Kama ndo mlivyo eh.
Eh, ndugu yangu.
Naingia sasa hivi.
Eh, mjini shule.
Tayari 20,000.
Aya. Ndugu yangu.
Hii hapa 20,000 tayari.
Sawa bwana, shukrani bwana.
Sawa bwana, nashukuru. Fanyeko, nashukuru mwanangu, poa.
Eh, shukrani baba.
Poa poa, usiwaze mwanangu.
Siku nyingine pita tena.
Au sio?
Eh.
Poa, utaona mwanangu, usiwaze utaona.
Eh.
Poa.
Hilo nimepigwa. Hapa mjini, utake usitake utanunua. Eh, utake usitake utanunua tu. Hapa mjini bwana. Eh, ni mtoto wa kiume nimemlazimisha. We tangu asubuhi sijauza mimi tangu asubuhi eh. Biashara haiendi. Kweli kabisa mimi Juma Ndondondo mtoto wa Juma Kapala kwa Juma Nguru. Nikosa tamia. Mimi wewe mimi. Mama. Ndio upo. Ingeondoka huko. Ibona hii. Ulimwona mchawi. Ule mzigo.
Wote kama 15,000. Ah, mwanangu. Sema safi tu mwanangu, afu hapa mjini. Hii dunia ndogo sana mwanangu. Unajua mimi hela mtaji nimepataje? Nusura nipake mafuta. Afu mtaji wote